Taasisi yetu ya RUWASA imekabidhiwa rasmi vyombo vya usafiri na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda. Ametukabidhi gari 4 za kisasa pamoja na pikipiki 4 kwa ajili ya kusaidia usimamizi na utoaji wa huduma ya maji vijijini katika mkoa wa Mwanza. Magari haya manne, matatu yanakwenda kwenye wilaya zetu. Kama tunavyofahamu, RUWASA tunasimamia huduma ya maji katika wilaya 5 za mkoa wa Mwanza. Kwa wilaya 3 tayari zimeshafanikiwa kupata magari mapya na ofisi ya mkoa pia imepata gari moja jipya. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea magari manne na pikipiki 4. Lakini tunafahamu kwamba tumeambiwa magari mengine mawili kwa ajili ya wilaya 2 zilizobaki yatapatikana takriban ndani ya miezi miwili kutoka sasa. Kwa hiyo ina maana tunapoelekea Disemba au Januari tutakuwa wilaya zetu zote 5 zina magari mapya na ofisi ya mkoa pia itakuwa imepata gari mpya. Kwa hiyo haya yatatusaidia sana sana kusimamia utoaji wa huduma ya maji vijijini. Tunafahamu mkoa wa Mwanza kwa sasa tunatoa maji kwa wananchi takriban 2,400,000 wanaoishi vijijini ambao tunahudumia kwa 72% ya maji safi na salama. Lakini tuna miradi tofauti mikubwa na midogo takriban 55 katika wilaya zetu zote 5 inaendelea, na miradi hiyo ina gharama ya milioni 146. Ipo katika hatua tofauti za utekelezaji kuanzia 20% mpaka 90%, na mipango ya kuikamilisha ni ifikapo mwakani 2025 mwezi wa 6. Miradi hiyo inakadiriwa kuhudumia takriban watu 700,000 sawa na 14% ya mkoa wa Mwanza wanaoishi vijijini, na hivyo kutoka kwenye 72% tutaenda 86% ifikapo Juni mwaka 2025. Kama tunavyofahamu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka uchaguzi 2020 2025 inatutaka tufikishe maji kwa 85% vijijini. Kwa miradi hii ikifikapo Juni mwakani tutakuwa tumetimiza matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufikisha 86%. Kwa hiyo hivi vyombo vya usafiri vitatusaidia kwenye kusimamia, kutoa huduma, kuwafikia wananchi na kwenda kwenye maeneo ambayo bado hajapata huduma ya maji, ili tufanye usanifu na tuweze kutengeneza miradi mipya itakayokamilisha vijiji vilivyobaki.
Rai yangu ni kwamba utunzaji wa vifaa hivi ni muhimu sana, lakini pia haya magari yanahitaji service ya uhakika. Kama Ukerewe hakuna gereji ya kufanyia service magari haya, ni vizuri mkayaleta Mwanza, ukafanya service yako, ukafanya nini, ukarudi Ukerewe. Ni kitu muhimu sana. Lakini pia usafi wa magari. Ninyi mabosi mnao mchango mkubwa sana kudhibiti nyenendo za madereva, lakini mnao mchango mkubwa sana katika kuhakikisha vyombo hivi vinasimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo, hiyo ndiyo rai yangu, ili malengo ya serikali yaweze kutimia. Lakini mwisho, tuendelee kuchapa kazi. Tuendelee kuchapa kazi, tutimize malengo ya kufika 86% ya upatikanaji wa maji ifikapo mwakani 2025. Serikali inawategemea, tuwaibue wale wanaoiba maji, wanaohujumu miundombinu ya maji, lakini pia miradi ambayo imesemwa hapa yenye thamani kubwa, wasimamizi ni nyie, tuna imani na nyinyi. Tukija tukiona miradi inasuasua, hatuwezi kuelewana. Ufanisi ni kusimamia eneo lako la kazi vizuri, ili kila anayetoka anasema bwana meneja fulani, kwa kazi. Huwa mimi watu nawaambia hakuna mchawi mkubwa anayeweza kukupa cheo zaidi ya uwezo na ufanisi kazini.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza leo kwa kufanya zoezi hili la kutukabidhi magari haya. Kwa wilaya ya Kwimba kwa kweli kuna changamoto kubwa sana. Gari tulikuwa nayo ni moja tu na ni la zamani, ni zile STK ambazo tulianza nazo wakati wa miradi ya WSDP1, ile miradi ya vijiji 10, watu wa zamani watakuwa wanaikumbuka. Kwa jiografia ya Kwimba tuna majimbo mawili, vijiji 119. Kwa gari moja kuzunguka, kuna wakati kwa tunashindwa kuzungukia hiyo miradi.
Wilaya yetu ya Misungwi kwa sasa tunatekeleza miradi takriban 13 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 64. Miradi hii ni mikubwa na inahitaji usimamizi wa karibu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupewa chombo cha usafiri. Gari tulokuwa nalo awali Lilikuwa lishakuwa la muda mrefu, linatumia gharama kubwa kwenye matengenezo, lakini tunashukuru kupata gari hili, itaturahisishia wataalamu kufika maeneo ya miradi na kusimamia miradi yetu kwa ufasaha zaidi.